Ana mambo vipi? Hussein Salumu hapa nahodha wako katika siku ya leo. Hatupo na mengi leo, tunajadili kuhusiana na ziara ambayo ameifanya Crecentius Magori kuhusiana na wachezaji hawa wawili Joshua Mutale na Kelvin Kapumbu. Siku za awali tulimzungumzia Joshua Mutale, lakini leo tupo na Kelvin Kapumbu. Ni mchezaji wa aina gani? Bwana Dula atapata kutufahamisha mambo matano usiyoyafahamu kuhusiana na Kelvin Kapumbu. Naam, lakini awali ya yote Bwana Dula atatupa utaratibu wa kujiunga na group la WhatsApp ambalo lipo kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Atapata kutueleza mambo hayo. Kama ilivyo ada, kama ilivyo siku zote, atakufahamisha na jinsi gani utaweza kujiunga katika grupu hilo. Bwana Dula, Mambo vipi?
Yes man. Safi ndugu yangu.
Bila shaka upo vizuri.
Nipo vizuri kabisa.
Tuelezee kuhusiana na utaratibu wa kujiunga na group.
Of course utaratibu ni very simple. Tuma message kwa namba 0626629644. Wewe andika tu naomba kuungwa kwenye grupu la Simba Pro, au sio? Admin wetu akipitia message anaweza akachelewa kujibu kutokana na majukumu ya hapa na pale. Naomba watu wawe wastaarabu na wawe watulivu. Akipata muda akipitia atatoa zile masharti ya jinsi ya gani ya kuweza kujiunga. Na recommend sana watu watume message kwa sababu kupiga simu manake kupokea simu 4 5 6 kwa wakati mmoja inaweza ikawa ngumu, au sio bwana Hussein? Lakini unapokuwa unatuma message manake inakuwa very simple. Kwa mtu anakuwa anaona message anaweza ka reply message 10 20 ndani ya muda mmoja. Ya, hiyo ndio utaratibu.
Swadakta kabisa. Sasa Bwana Dula, tumeelezea hapo mwanzo kwamba tuna mambo matano kuhusiana na Kelvin Kapumbu.
Yeah.
Kuna mambo ambayo matano watu wanapaswa kufahamu. Ni yepi hayo bwana? Kelvin Kapumbu ni mtu aina gani? Tuelezee kuhusiana na mambo matano usiyofahamu.
Of course Kelvin Kapumbu kwanza ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi anacheza katika kikosi cha Zesco United. Ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 28. Amecheza katika vilabu vitatu Zambia. Of course amecheza Zanaco, Lumwana FC, lakini amecheza pia Zesco United ambao mpaka sasa yupo katika kikosi cha Zesco United. Kelvin Kapumbu ni mchezaji ambaye kwanza ni mchezaji ambaye ni kiungo mkabaji asilia. Alafu ana uwezo mkubwa. Manake sio tu kiungo mkabaji, ni kiungo mkabaji alafu ana uwezo mkubwa mno. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo watu wanabidi waelewe. Ana uwezo mkubwa mno wa kutimiza majukumu yake. Na of course katika kuelezea haya mambo matano nitayaelezea, alafu haya mambo matano yatawapa watu picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa mzuri katika kutimiza majukumu yake, au sio? Introduction yake kwa ufupi ndio hivyo. Ana miaka 28, ni mchezaji ambaye amecheza katika vilabu vitatu na toka amefanya debut yake msimu wa 2015-16 kwenye MTN Offers Super League ya nchini Zambia, katika kikosi cha Zanaco, katika dirisha dogo, manake alijumuishwa katika dirisha dogo la 2015-16. Amekuwa mchezaji ambaye wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Zanaco, akawa na short spell kwenye kikosi cha Lumwana FC, lakini baadaye akajiunga na Zesco United msimu wa 2022-23. Sawa? Sasa tunakuja kwenye mambo matano ambayo na recommend watu wasikilize haya mambo matano kwa sababu ni mambo ambayo na uhakika wanaweza kawa hawajayasikia maybe kwenye media zingine au kwenye radio zingine, pamoja na wachambuzi wengine wanapata faida ya kuzisikia hapa. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye moja kwa moja anahusika kuja kuitibu eneo la kiungo katika kikosi cha Simba Sports Club kuelekea msimu unaofuata. Kwa hiyo mtu anapokuwa mtulivu hapa anakuwa anapata kujifunza. Of course ujamaa kwanza, jambo la kwanza ambalo watu wanabidi wafahamu ni kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa mno wa kupiga pasi. Licha ya kwamba anacheza katika eneo la kiungo cha ukabaji, lakini ni mchezaji ambaye ule uwezo wake wa kuchezesha timu kutokea chini na kuamua timu iflow vipi kwenye eneo la kiungo ni mkubwa mno. Na nitakupa mfano msimu wa 2018-19 kwenye MTN Super League ambayo Zanaco aliweza kumaliza nafasi ya pili. Of course midfield combination Tafadzwa Rusike, kuna Gaili Manziba, alafu kuna Julius Situmbeko, kuna Suleiman Musa pamoja na huyu Kelvin Kapumbu. Hii midfield combination ndo ilikuwa safu ya kiungo ambayo ili provide assist nyingi zaidi kwenye MTN Super League kuliko timu yoyote ambayo imeweza ku provide assist nyingi kwenye eneo lake la kiungo. Na of course ilikuja kutransform kabisa eneo la attack kwenye kikosi cha Zanaco ambako timu iliweza kuweka rekodi ya kufunga magoli 78 kwenye MTN Super League msimu huo wa 2018-19.
Umeona eh? Jamaa alikuwa ana play key part kwenye kikosi cha Zanaco. Of course mwanzo midfield ilikuwa ni Richard Kasonde pamoja na Boyd Musonda ndio walikuwa wanaunda zaidi, wanatumainiwa katika eneo hilo. Lakini baada ya kuintroduciwa huyu Kelvin Kapumbu akitokea Lumwana ambako alikuwa na short spell msimu wa 2018 19 anarejea, anakuja kupangua ile safu ya kiungo. Yeye ndo anakuja anakaa pale na akawa na consistency nzuri ya performance yake, na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji watatu ambao waliperform vizuri zaidi kwenye kikosi. Of course yeye pamoja na Suleiman Musa pamoja na mwamba anaitwa Rogers Kola. Nafikiri watu wanamjua, alishawahi kuwa na short spell katika kikosi cha Azam FC. Hii trio ndio ilikuwa ni wachezaji ambao wameperform vizuri zaidi kwenye MTN Super League katika kikosi cha Zanaco Football Club, na waliweza kwenda katika takriban wiki 10 mfululizo wakipata ushindi. Of course kabla ya kuja kupoteza waliongoza kwenye log takriban wiki 10 za MTN Super League kwenye Group A. Maana msimu wa 2018 19 hii Zambia Super League ilikuwa inachezwa katika magrupu mawili. Kwa hiyo grupu lile Zanaco waliweza kuongoza takriban wiki 10 kabla ya kuja kupoteza dhidi ya Red Arrows na Lusaka Dynamos na kutupwa kwenye nafasi ya pili. Automatically wakaja wakawa wamequalify kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Umeona? Of course baada ya kuqualify kwenye kombe la shirikisho Afrika, tunakuja sasa kwenye kombe la shirikisho ambako waliweza kuqualify kuingia kwenye hatua ya group stage msimu huo, manake 2019 20 baada ya kumaliza nafasi ya pili kwenye msimu wa 2018 19. Sijui unanielewa bwana?
Nakupata vizuri.
Hilo ni jambo la kwanza. Sasa tunaangalia nini alikifanya kwenye kombe la shirikisho msimu wa 2019 20. Timu yake kwanza iliweza kufuzu hatua ya makundi kwa sababu kwenye qualification walikutana na timu mbili. Walikutana na Bolton City ya nchini Mauritius na wakaifunga nje ndani. Baadaye kwenye hatua ya pili ya qualification walikutana na Kano Sports ya Equatorial Guinea wakaifunga nje ndani, ikiwemo kipigo kikubwa cha bao 5-1 katika dimba la Levy Mwanawasa, au sio? Katika michezo yote hii Kapumbu alicheza kwenye eneo la kiungo. Of course kwenye formation ile ile ya 4141. Kocha alikuwa Numba Mumamba. Tunakuja kwenye group stage, akacheza michezo yote, alikosekana kwenye michezo miwili tu dhidi ya Lupopo FC. Of course alikaa bench na nafasi yake alicheza Alfred Lickpon, na kwenye mchezo wa dhidi ya RS Berkane ndo alikosekana. Wakafanikiwa kwenda mpaka kwenye hatua ya robo finali. Umenielewa? Walifanikiwa kucheza mpaka hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho ambako ilikuwa ndo timu ya tatu kihistoria kutoka nchini Zambia kuweza kufuzu katika kombe la shirikisho kwenye knockout stage. Baada ya Nkana kufanya hivyo 2018 19 nao waliishia kwenye hatua ya robo finali, lakini vile vile Zesco United mwaka wa nyuma yake manake 2017 pia kuweza kufuzu. Manake hii Zanaco ikawa ni timu ya tatu kuweza kufuzu kwenye kombe la shirikisho. Jamaa alikuwepo kwenye hiyo michuano. Na sio tu alikuwepo, kwa sababu watu wanaweza kusema hiyo of course ni collective effort. Hapana, alikuwepo na alikuwa na performance bora. Kwa sababu gani? Tunaanza kumpima sasa kwenye kombe la shirikisho 2018 19. Kwanza 2019 20 manake kwanza alikuwa mchezaji ambaye alicomplete accurate passes nyingi kuliko mchezaji yoyote katika kikosi cha Zanaco Football Club kwenye eneo la kiungo, akiwa na wastani wa kupiga pasi 32.0 zikiwa na ufanisi wa asilimia 77. Na kama haitoshi, alikuwa mchezaji ambaye alishika nafasi ya pili kwenye wachezaji ambao walikuwa na accurate long balls, alikuwa na ufanisi wa kupiga long balls 3.7 kwa dakika 90. Umenielewa? Akishika namba 2. Lakini alikuwa mchezaji ambaye alishika namba 2 kwenye interceptions per game. Kama unavyoweza kuona. Lakini alikuwa ni mchezaji pekee yeye pamoja na Christopher Lungu kuwa na ufanisi wa 100% wa ukokotaji wake wa mipira. Ingawa alikuwa hakokoti sana, alikuwa na wastani wa kukokota mpira mara 0.3, lakini akikokota mpira anafanikiwa. Manake alikuwa na performance nzuri sana kwenye msimu wa 2019 20. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye ana uwezo huo, nimeelezea vizuri kuanzia kwenye midfield akiwa na Zanaco kwenye league, jinsi ambavyo imeweza kuperform na kuprovide assist nyingi, na kwenye kombe la shirikisho jinsi ambavyo jamaa amekuwa muhimili tena kwenye single pivot kwenye 4141 alivyokuwa ana operate. Umeelewa? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili sasa. Jambo la pili ni kwamba Kelvin Kapumbu ni miongoni mwa wachezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Chipolopolo. Nafikiri watu wanajua. Of course ni mchezaji wa kutumainiwa katika kikosi cha Chipolopolo toka alipopewa debut yake na kocha Agrey Chiyangi mwaka 2019, ilikuwa tarehe 13 Oktoba 2019, ambapo alicheza mchezo wa kirafiki ambao ulikuwa kwenye kalenda ya FIFA dhidi ya Benin katika dimba la Stade de l'Amitié. Alicheza of course mchezo ule, aliunda eneo la kiungo sambamba na Larry Bwalya ambaye amewahi kupita katika kikosi cha Simba pamoja na Kelvin Kampamba ambaye anacheza naye katika kikosi cha Zesco United currently.
Hawa wachezaji watatu ndo waliunda eneo la kiungo katika mchezo ule wa kirafiki. Na toka alivyopata nafasi ile amekuwa muhimili kwenye timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo manake. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia alicheza kwenye michuano ya AFCON iliyofanyika January 2024. Of course alificha kwenye mchezo dhidi ya DRC, amecheza kwa dakika zote 90 kwenye single pivot. Single pivot nafikiri watu wanaelewa 4-1-4-1. Manake kwenye eneo la kiungo yuko peke yake, kiungo cha chini. Anasimama yeye kulinda back four chini ya kocha Avram Grant. Lakini amecheza kwa dakika 45 dhidi ya Taifa Stars kabla ya kuja kufanywa tactical switch na kocha Avram Grant, kwa sababu Taifa Stars tulitangulia katika ule mchezo, akatolewa akaingizwa Lubambo Musonda kwa ajili ya sabu ya kiufundi ambayo ilienda kuleta mafanikio kidogo, kwa sababu waliweza kusawazisha bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana potential, lakini labda nikukumbushe kitu kingine, kwenye michezo ya qualifying alicheza pia. Umeona, kabla kufuzu AFCON, kwenye ile michezo ya kugombania kufuzu alicheza. Manake dhidi ya Ivory Coast katika kipigo cha kihistoria. Of course Zambia wana historia nzuri ya kuwafunga Ivory Coast. Of course 2012 waliwahi kuwafunga na kutoa kombe la AFCON kwa mara ya kwanza Zambia. Lakini kwenye qualifying dhidi ya katika mchezo wa qualifying mwaka 2023 dhidi ya Ivory Coast katika dimba la Levy Mwanawasa, Ivory Coast alipigwa mabao 3-0. Katika mchezo ule of course jamaa alicheza kwa dakika zote 90 kwenye single pivot 4-1-4-1. Umeelewa? Dhidi ya midfield wa Ivory Coast. Si unanipata? Kwa hivyo hao Ivory Coast na watu wanabidi waelewe walienda kutoa taji la AFCON msimu wa 2024 huu, kwa sababu ndio ilifanyika nchini Ivory Coast kwao, walikuwa wenyeji. Walifuzu kama best loser, nafikiri watu wanakumbuka, wakaenda kutoa taji. Kwa hiyo ni mchezaji wa hivyo. Umenielewa? Akacheza katika yule ushindi wa mabao 3-0. Lakini kama haitoshi, huyu Kelvin Kapumbu alikuwa miongoni mwa silaha nzito ambazo zilienda kutoa taji la COSAFA kwenye Chipolopolo 2023, taji lao la 7 kihistoria, na kuwazidi Zimbabwe ambao ndo walikuwa wapinzani wao, walikuwa na mataji 6. Yeye hakuwepo tu hapo 2022 chini ya kocha Asanovic alikuwepo, 2023 chini ya kocha Avram Grant alikuwepo, wakitoa taji lao la 7 la COSAFA. Kwa sababu Zambia wamechukua mara mbili mfululizo, 2022 walichukua wao, na hii 2023 iliyofanyika nchini South Africa alikuwa wao. Na si hivyo tu, sio tu kuwepo, sababu watu wanaweza kusema kuwepo tu. Sio kuwepo, alikuwa anacheza. Umeelewa? Amecheza michezo yote mpaka finali ambao walicheza dhidi ya Lesotho wakashinda bao 1-0, ambao Joshua Mutale nilieleza yeye ndo alitoa assist ya goli na kuchaguliwa man of the match katika ule mchezo. Kelvin Kapumbu alicheza, si unanielewa? Na sio tu kucheza, aliingia kwenye kikosi bora cha michuano ya COSAFA. Wachezaji wanne waliingia. Yeye wa kwanza, wa pili ni Matthew Chabala, of course alikuwa ni stopper wa kikosi cha Nchaga Rangers. Watatu ni Albert Kangwanda. Huyu Albert Kangwanda alitai kwenye top scorer ya COSAFA. Yeye pamoja na Segobasto Mabasa wa South Africa, wote wakiwa na mabao matatu matatu. Umenielewa? Na wanne ni Kelvin Kampamba wa, sio unanielewa? Kitendo cha yeye kuingia kwenye kikosi bora cha michuano ya COSAFA manake ni kwamba alikuwa na consistency ya performance bora akiwa katika kikosi cha Chipolopolo na kuisaidia Chipolopolo kuweza kutoa taji la COSAFA. Sio unanipata hapo? Kwa hiyo ni mchezaji wa aina hiyo. Hivi imagine mchezaji wa design hiyo ambaye anaaminiwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Lakini kama haitoshi pia ameingia kwenye kikosi bora cha michuano ya COSAFA katika cha group stage manake. Kwa sababu kuna kikosi bora cha hatua ya makundi alafu kuna kikosi bora cha overall. Kaingia vyote viwili. Kwenye group stage walikuwa ni wachezaji wawili tu kutoka katika kikosi cha Chipolopolo. Yeye pamoja na teammate wake wa sasa hivi katika kikosi cha Zesco Kelvin Kampamba, wajina wake na teammate wake. Sio unanielewa? Na kama haitoshi tunarudi 2020 kwenye michuano ya CHAN. Chini ya kocha Micho, nafikiri watu wanamjua Milutin Sredojevic, Micho maarufu. Alikuwa ameunda kikosi cha wachezaji 31 ambao waliitwa katika michuano hiyo ya CHAN. Of course ni wachezaji wanne tu ambao walitoka katika kikosi cha Zanaco kuweza kuficha kwenye ile kikosi cha kocha Micho. Kulikuwa kuna yeye, kuna Albert Kangwanda, kuna Moses Phiri, nafikiri watu wanamjua, pamoja na Rogers Kola pia watu wanamjua. Hawa ndio wachezaji pekee wa kikosi cha Zanaco ambao waliweza kufanikiwa kuingia katika kikosi kile. Kapumbu alikuwa anacheza panga pangua katika kikosi kile cha CHAN. Umeona? Alikuwa anaunda kikosi kile cha CHAN yeye pamoja na huyu Paul Katema. Na walicheza katika michezo waliweza sio tu kucheza, alifanikiwa kuisaidia timu yake kuweza kusonga mpaka hatua ya robo finali. Of course katika kundi D tulipangwa Taifa Stars, kulikuwa kuna Guinea, Kuna Zambia wenyewe pamoja na Namibia. Wao walimaliza nafasi ya pili, walitie point na Guinea. Of course 5.55, wote wakishinda mechi moja, sare mbili. Na mechi walishinda dhidi yetu sisi. Umenielewa, dhidi ya Taifa Stars tulipoteza kwa mabao 2-1. Kapumbu alicheza michezo yote na alikuwa na performance nzuri. Umenielewa? Na walivyoweza kufika robo finali ndo hatua yao ikawa imeishia hapo, kwa sababu waliweza kuwa knocked out na Morocco ambao walienda kutoa taji hilo, ambao michuano hiyo ilifanyika nchini Morocco na Morocco walikuwa na host na ndo wenyeji, wakawafunga Zambia magoli 3-0 na wakaenda kutoa taji hilo kwenye fainali wakiwafunga Mali ya kina Sadio Kanouté. Na wakumbusha tu watu waweze kuelewa jinsi gani ambavyo Kelvin Kapumbu ni tegemeo katika sehemu mbalimbali. Nimetaja COSAFA, nimetaja CHAN, nimetaja AFCON qualifier, nimetaja AFCON yenyewe 2024 hii. Kwa hiyo ni mchezaji wa design hiyo. Sio, unanielewa? Ni mchezaji ambaye ana hiyo potential. Sio, unanipata hapo bwana Hussein?
Nakupata vizuri.
Yeah, of course hilo ni jambo la ngapi ndugu yangu hilo?
Hilo ni jambo la pili, tunaenda kwenye jambo la tatu.
Hilo la pili kwanza. Okay, jambo la tatu ni kwamba huyu jamaa ni mchezaji ambaye ameshawahi kutoa ubingwa. Nimeona watu wanasema kwamba hajawahi kutoa ubingwa. Of course hawajafuatilia. Msimu wake wa kwanza anatua Zanaco Football Club, dirisha dogo 2015-16. Ule msimu Zanaco alienda kuchukua taji lao la saba kihistoria. Umenielewa? Taji lao la saba kihistoria akiwa na Zanaco msimu wake wa kwanza kwenye ile dirisha dogo.
Akiwa na Zanaco.
Manake 2015-16 si ndo alitoa ubingwa Zanaco. Ule msimu jamaa alisajiliwa kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo alitoa ubingwa akiwa na umri mdogo wa miaka mingapi? Wa miaka 10, wa miaka 20 of course. Alikuwa ndo ana turn 20 mpaka anasajiliwa pale. Akachukua taji la Zambia. Umeona? Na ile taji lilikuwa of course ni taji lao la na labda nikwambie kitu kimoja. Ile taji lilikuwa lina maana kubwa kwa sababu toka mwaka 2000, toka kuanza kwa mwaka 2000 hakuna timu imetoa mataji mengi zaidi kwenye MTN Super League kuzidi Zanaco Football Club. Wametoa mataji 7 toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Kelvin Kapumbu alikuwepo, na kama haitoshi msimu wa 2019 20 aliweza kuisaidia timu yake kuweza kutoa taji la ngao ya jamii. Of course. Hilo taji linaitwa Samuel Zumu Ndlovu Charity Shield. Aliweza kusaidia timu yake kuweza kutoa taji hilo. Of course linakuwa taji la kwanza la charity toka mwaka 2006 ambao mara mwisho ndo Zanaco walitoa taji hilo. Of course Kapumbu alicheza katika mchezo ule kwenye formation ya 4-1-4-1. Umeona, dhidi ya George Chicken Lwanambila. Yeye alicheza namba 6 kwenye single pivot kama kawaida. Mbele yake kulikuwa kuna Tafadzwa Rusike, of course na Mohamed Suleiman Musa kwenye namba 8 wawili. Alafu kwenye flanks kulikuwa kuna Ernest Mbewe pamoja na Charles Zulu ambaye ameshawahi kupita pia Azam FC. Striker alikuwa Rogers Kola. Hiyo ndio ilikuwa Zanaco ile ambayo ilimtwanga Zesco United kwenye Charity Shield ya Zoom Samuel Ndlovu. Umeona katika dimba la Woodland kabla sijasahau. Kwa sababu sio dimba kubwa, of course Levy Mwanawasa lililopo Ndola pale ndo dimba kubwa, lakini aliweza kuitwaa taji hilo. Lakini kama haitoshi, aliisaidia Zanaco kuweza kufika finali ya Absa Cup mwaka 2019. Of course walicheza dhidi ya Zesco, lakini safari hii mambo hayakwenda vizuri. Kwanza walipoteza mchezo kwa mabao 4-1 mpaka half time Zesco alikuwa anaongoza bao 2-0. Alafu baadaye baada ya mwanzoni tu mwa kipindi cha pili yule Kelvin Kapumbu aliweza kufanya rafu mbaya kwa Jesse Were mshambuliaji wa Zesco United na kupewa straight red card akaenda nje. Baadaye basi wakawa wamezidiwa kabisa kwenye eneo la kiungo kutokana na impact ya huyu mwamba Kelvin Kapumbu. Basi baada ya kutolewa tu wakawa wamezidiwa na boti likazama, wakapoteza kwa mabao 4-1. Umeona? Kwa hivyo wakawa wamekosa opportunity ya kuweza kutoa taji hilo mbele ya Zesco, ambao hawa Zesco ni kukumbushe kitu kimoja, hawa ndo mabingwa wa muda wote wa kombe la Absa Cup wakilichukua mara 7. Lakini hawa Zanaco pia walikosa opportunity ya kuweza kulitoa taji hilo mbele ya Zesco, lilikuwa ni taji lao, lingekuwa taji lao la pili kihistoria, kwa sababu mwaka 2016 of course mwaka 2017 sio 16, mwaka 2017 walitoa taji hili dhidi ya Napsa Stars na ingekuwa taji lao la pili, na hili 2017 pia alilichukua huyu mwamba Kelvin Kapumbu akiwa na Zanaco Football Club. Kwa hiyo hii sehemu ya kusema kwamba hakushinda mataji si kweli, si umeelewa? Si?
Ipuuzwe kabisa.
Of course si kweli, si kweli. Of course watu wanatunga tu kwamba hajawahi kutoa taji. Hapana, ametoa taji na amekuwa akiwa na consistency ya performance katika timu ya taifa pamoja na timu yake ya Zanaco Football Club. Okay, hilo jambo la ngapi bwana Hussein hilo?
Hilo hakika lilikuwa ni la tatu.
Tunakwenda kwenye jambo la nne.
Okay, jambo la nne. Of course jambo la nne ni kwamba huyu mshikaji Kelvin Kapumbu amejiunga na Zesco United msimu wa 2022-23. Of course ndio ulikuwa msimu wake wa kwanza akinolewa na kocha George Chicken Lwandamina ambaye ndo alimsajili, na basically msimu wake wa kwanza tu ule ulitosha yeye kuweza kuingia kwenye tuzo za mchezaji bora wa mwaka wa Zesco United, sio wa ligi, wa Zesco United, akichukua mchezaji bora wa mwaka. Yeye manake mchezaji bora wa mwaka, manake unaelewa jinsi gani ambavyo alikuwa na performance bora, kwa sababu still alikuwa anaendelea kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwenye michuano mbalimbali. Lakini vile vile kwenye ligi, kwenye timu yake ya Zesco United alikuwa na performance nzuri, ndio maana akaweza kumpa hiyo. Lakini kulikuwa kuna Collins Sikombe ambaye ni kiungo mshambuliaji wa Zesco United, jina la utani wanamuita Maluda, nyota wa zamani wa Chelsea huyo. Of course yeye alikuwa top scorer ingawaje anacheza kwenye eneo la namba 10. Yeye alichukua mchezaji tuzo ya mfungaji bora, lakini kulikuwa kuna Kelvin Kampamba mwenzake huyu. Yeye alichukua kiungo bora. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa alikuwa na performance nzuri akiwa na kikosi cha Zesco United. Na la tano,
Naam, hilo jambo la nne. Twende katika jambo la tano na la mwisho.
jambo la tano la mwisho ni kwamba licha ya kwamba jamaa ana miaka 28, ana uzoefu wa kucheza michuano mbalimbali ikiwemo kombe la shirikisho barani Afrika, michuano mbalimbali kwenye timu ya taifa ya Chipolopolo akiwa na appearance zaidi ya 23 kwenye michuano mbalimbali katika timu yake ya taifa, lakini jamaa hajawahi kucheza nje ya taifa lake. Unalijua hilo? Amecheza Lumwana FC, amecheza Zanaco, amecheza na Zesco United. Kama atasajiliwa na Simba, manake itakuwa ni kwa mara ya kwanza nyota huyu kucheza soka nje ya taifa lake. Sasa tuna predict, je, anaweza akawa na performance nzuri nje ya taifa lake kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 28? Manake hapo tunafanya gambling, lakini gambling hii inaweza ikalipa kwa sababu quality wise manake ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa mno kwenye eneo la kiungo. Nafikiri kila kitu ambacho mwana Simba alikuwa anahitaji kufahamu kuhusiana na mwamba Kelvin Kapumbu, mataji aliyoshinda, performance yake kwenye Chipolopolo, performance yake kwenye kombe la shirikisho na vitu kadha wa kadha wameweza kuvijua, au sio?
Naam.
Yeah, nafikiri au kuna la nyongeza?
Inasemekana Kapumbu huyu ndiye aliyewaliza majirani zetu
Of course Kapumbu ndo aliwaliza Yanga kama kawaida kwenye siku ya mwananchi msimu wa 2021-22, tena katika dimba la mashabiki zaidi ya 60,000 waliojitokeza kuangalia Yanga Day.
katika siku yao muhimu zaidi.
Na of course ilimchukua Kapumbu siku 283 kuweza kufunga bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha Zanaco Football Club. Linatokea wapi? Kwa wananchi, na huyo huyo ndo anatua. Kwa hiyo wajiandae, kazi wanayo.
Kazi wanayo.
Yeah, of course.
Naam, huyu alikuwa ni Bwana Dula akipata kuelezea mambo matano usiyoyajua kuhusiana na Kelvin Kapumbu, ni mtu aina gani umepata kufahamu. Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji wa channel yako pendwa Simba Pro, usisite kusubscribe channel yako ili uwe wa kwanza kupata maudhui yetu, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili maudhui yetu yanapotoka uwe wa kwanza kuyapata. Hatuna la ziada katika siku ya leo. Nahodha wako ni mimi Hussein Salum. Goodbye.